Niseme hili sasa hivi tunahangaika na matatizo ya watu, sio tatizo la mtu. Mbunge wala diwani hawezi kushughulika na tatizo la mtu, lakini matatizo ya watu. Watu hapa wanakosa elimu, tunapeleka shule. Afya, tunapeleka huduma za afya. Tunagharimia nauli kupeleka wagonjwa Ndanda, tunaweka gari ili watu wapande tena wote. Nataka tushukuru leo, kama hapa mpo, niwashukuru ndugu zetu wenye imani ya kisiasa ya upande mwingine. Ruangwa leo angalau tumeacha kubishana bishana, na ni muhimu sana hilo, hata kama huko huko, lakini je, maendeleo yako yakoje? Twende pamoja, twende pamoja, uwe CUF, Chadema, ACT, TBT, tuwe pamoja, tuzungumze lugha moja ya maendeleo. Hapa tutakuja kutibiwa wote. Kwa hiyo tuhamasishane, tuungane mkono, tumalize. Gari hii tunapanda wote, mlwalaga tukakumwe mko ndalwala hapo yetu yetu pamoja, tuungane mkono. Shule yetu, watoto wetu wakikua, peleka shule, tukabuye mwe kweli.
Kwa niaba ya wakazi wa Luchelegwa, nipende kuishukuru Serikali ya Awamu ya Tano ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ametupatia usafiri huu na mbunge akaona ni vizuri, ambaye ni waziri wetu mkuu, awakumbuke wana Luchelegwa. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, tulikuwa tunapata adha kubwa. Ukipata mgonjwa hapa kuja kumfikisha Ruangwa ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi tunatembea kifua mbele. Hata unapokuwa na mgonjwa ambaye yuko kidogo hoi, sasa tunawasiliana vizuri na dereva vizuri, umetupatia moja kwa moja mgonjwa anawahi hospitali. Matunda ya gari yameshaanza kuonekana. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana, nashukuru mno kwa niaba ya wanaluchelegwa kwamba umetufanyia kitu kikubwa, ubarikiwe, na tunakuahidi kuitunza gari hii.
Mpaka ile halmashauri yetu inayosimamia huduma za afya, endeleeni, mimi nitawaunga mkono.
Kwanza namshukuru Rais wetu Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa msaada aliotusaidia, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata hadha kubwa ya usafiri hasa kwa wamama wajawazito.
Hapa baada ya kushuka nitafanya zoezi la kukabidhi gari jipya brand new.
Vimetokea vifo vingi sana hapa.
Tena niliamua kuandika huko huko ngaka lepeka kwa alepeka ajino shita mepano na jina shosha hapano
Pale anapotokea mjamzito tunalazimika kupiga simu Ruangwa, Nandagala, wapi. Kwa hiyo gari zinaweza kuzikawa zinafika kwa wakati au zisifike kwa wakati. Lakini leo tulivyokuja kulipata hili gari, kwa kweli tunasema asante Mungu.
ngaji mutukaji ngaja kwenda umila manyingo kusoko ha kwenda umila itunguru kusoko ajija jaje mula bagonjwa walwele kwenda kushipitali kama ni Ndanda peleka na hii na uwezo
Tunasema hivyo kwa maana kwamba hata kama anakuja kutokea mgonjwa hapa wa dharura wa karibu ambaye yuko hoi mahututi, gari linatoka hapa hapa, haina haja ya tena kuomba msaada sehemu nyingine.
Zamani tulikuwa tunapata tabu, tunaondoka kwa mguu hapa, tunaondoka hapa tunaenda Ndanda, tunaondoka hapa tunaenda Lukuledi, tunaondoka hapa, yani ni tabu tu mojawapo.
tupinga mbutu kwa kweli wakutuvinganga hao si watu ibale kutundulu ngawa muno. Kwa hiyo mheshimiwa diwani kwenye.